Waweza kunitakasa. Yaani anataka uzima. Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akafikiri, akaanza kuangalia ndani. Hebu ngoja niangalie. Akaangalia ndani. Sema akaangalia ndani.
Akaangalia ndani.
Aliangalia ndani. Aliangalia ndani ya nini?
Ya moyo.
Kwamba kuna nini? Aliangalia kama kuna nini? Eh? Aliangalia kama mna nini mle ndani. Alikuwa anaangalia kama mna uponyaji ndani ya yule mtu. Kama ngoja niangalie tuone kama mna uponyaji ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaangalia nini? Maana yule mtu alimwambia Bwana ukitaka. Hebu sema ukitaka.
Ukitaka.
Maana yake nini hiyo kauli? Unalazimisha au apende yeye? Unamlazimisha kwamba anataka au yeye ndo apende?
Yeye ndo apende.
Bwana ukitaka waweza. Hiyo ni kauli ambayo inamwendea moja kwa moja mlengo kwamba kama ukitaka unihurumie. Lakini Yesu hali akiwa amepokea ile kauli alianza kuangalia kitu ndani ya yule mtu. Kwanza akachungulia mle ndani. Alikuwa anatafuta kitu gani? Ni kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta pale Bwana Yesu? Unafikiri alikuwa anatafuta nini? Kwa sababu alipomwambia ukitaka, sio kwamba alipeleka tu moja kwa moja. Alisubiria kwanza. Hakupeleka moja kwa moja mkono. Kulingana na maneno ya yule mtu, kwanza aliweka kituo kwamba nini? Unafikiri alikuwa anataka kitu gani? Unafikiri alikuwa anataka nini kwanza ndani ya yule moyo mtu? Aliangalia utayari. Hebu sema utayari.
Utayari.
Sema tena.
Utayari.
Sema kwa sauti.
Utayari.
Akaona utayari. Alikuwa anaangalia kwanza utayari. Kwamba huyu mtu ananiambia ukitaka waweza kunitakasa. Lakini je, ana utayari? Ameijutia kweli ile shida? Na anaumia kwamba niko tayari kutoka kwenye tatizo hili. Na je, limemsulubisha likamletea kitu gani kinye uhitaji mpaka apate kuponywa? Sio kwamba mtu anayeponywa anaponywa kiurahisi. Eti tu hapa hapa katika jina Yesu. Uponyaji sio maombi ya kugawa kama karanga ambayo unaweza kusema wewe nakugawia debe moja na wewe nakugawia. Kusudi la wewe kusema nataka ni nini? Kwa Yesu akaangalia kabisa nia ya huyu mtu ni kutaka. Wakati nafanya maombi fulani na mgonjwa mmoja pale Nakanga mwaka juzi, akaniambia mimi nina tatizo, nikilala wachawi wananitembelea usiku, wananilisha vyakula na mwishowe ninajikuta nimeingia kwenye formation ya kukuta asubuhi ninaumwa. Sasa nimechoka na hii hali. Sema nimechoka, sema ndio. Sasa kama umechoka, kitu gani ambacho unahitaji? Sema mimi naomba wale wachawi niwashinde na mimi niwapige. Kwa hiyo nataka nisema mimi nataka silaha. Silaha gani? Sema mimi, sema ni mimi nataka tu mnipe hicho mnachokitumia. Yaani ambacho mnakitumia hicho nipe na mimi. Hiyo rungu mnayotumia. Najua sio kwamba mnatumia maombi, kuna rungu mnayotumia kwa siri. Naomba hiyo rungu mnayotumia kwa siri unipe na mimi nikawaburuze wale wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mtu nikaa namwambia rungu ipo tutakupa. Lakini kuna kitu, kuna masharti. Ni kweli rungu ipo, lakini kuna masharti uliipate. Sharti la kwanza, mkubali Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sharti la pili, usigeuke kuyawaza uliyoyafanya na kwamba yana msaada tena, uyaache, ubebe hili jina uende nalo nyumbani. Akasema jina tu la Yesu, nikifika ndani sema katika jina la Yesu, sema kama Hujakubali, si uliache bwana. Wewe umeomba lungu, mimi nakupa lungu kwamba hili ndio lungu ambalo linaua wachawi, linaua kila kazi, linaua kila mbegu. Unaanza kunipa masharti kwamba hilo lungu linawezekana kweli? Nikasema kama haiwezekani liache. Sema lakini kule nyumbani nina kamzigo fulani ambako niliendaga kuchukua sehemu moja hivi na kwa naogopa nikikatoa huenda nitabaki wazi. Akasema sasa baba, kama na kamzigo kengine inawezekanaje tena uje kwa Yesu? Kama unaona una kamzigo ambako kidogo unaona kanaweza kakakusaidia, basi kwanza tumia kwa kamzigo.